Kwa habari zote ambazo zinatrend mtandaoni, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii ambalo la maandishi mekundu. Afu kisha tokea alama ya kengele utaibonyeza. Asante. Bwana, baada ya Tanasha Donna kuachana na Diamond Platnumz Simba na kuamua kurudi kwao nchini Kenya, likiwa ni vijuzi juzi tu penzi lao na Diamond Platnumz Simba likiwa limevunjika, na ikiwa Tanasha Donna amebahatika kupata mtoto mmoja tu na Diamond Platnumz, ambao mtoto huyo anafahamika kwa jina la Nasibu JR. Na pia Tanasha Donna alifanya kolabo na msanii Diamond Platnumz ambao ngoma yao ilikuwa inaitwa Gere, na pia imekimbiza sana mtandaoni na imesumbua, maana watu wengi walikuwa wanasubiria hiyo kolabo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Na pia watu wengi sana walijua Tanasha Donna akiachana na Diamond Platnumz basi huenda kayumba kimziki, maana alikuwa na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz Simba, basi ndio maana mziki yake ilikuwa inavuma sana wakati akiwa hapa Tanzania. Lakini hivi majuzi tumeona kama Tanasha Donna ameamua kufungua naye kundi lake kama vile Harmonize alifungua Konde Gang, basi na yeye Tanasha Donna ameamua kujiita Donna Gang. Na pia tukumbuke kwamba kipindi kile Harmonize alivyotoka WCB Wasafi, basi watu wakasema kwamba Harmonize hataendelea, atashuka kimziki, basi hatavuma tena kama zamani, atakuwa kama Rich Mavoko Harmonize. Lakini tukaja kuona kwamba Harmonize amekuja akafungua lebo yake ya Konde Gang, na kwa sasa hivi ana miziki mingi, na tena hapa siku sio nyingi anataka achie albamu yake ya Afro East Africa ambayo ina mikwaju 11 ambayo ameshirikisha wasanii wengi sana wa nje ya Tanzania na hapa kwa Tanzania. Na pia basi Tanasha Donna basi na hisi amechukua mfumo kutoka kwa Harmonize. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutegemee kumwona Tanasha Donna akiwa na yeye ana lebo yake mwenyewe, akiwa anatoa miziki yake mwenyewe kama zamani. Unajua Tanasha Donna alivyokuwa Kenya pia alikuwa anaimba, japo Tanasha Donna alikuwa ni video queen. Kama ulishawahi kuona video fulani hivi ya Alikiba, pia Tanasha Donna basi alikuwepo katika ile video, alikuwa ni video queen. Lakini pia Tanasha Donna alikuwa ni mwimbaji mziki wa Kenya, na pia ana miziki mingi. Kwa mfano ukifuatilia kwenye channel yake basi ya YouTube, basi pia ana miziki yake mingi tu ya ambayo alitoa akiwa nchini Kenya. Kwa Tanzania basi ndo alivyoolewa na Diamond Platnumz, basi ndo akawa anazidi kujiendeleza kidesign fulani. Na pia watu tutegemea kwamba angekuwa na Diamond mpaka leo basi angezidi kupanda juu zaidi, maana angekuwa chini ya usimamizi wa management ya Diamond Platnumz, basi angezidi kupanda juu. Lakini pia watu wakaamini kwamba Tanasha Donna kwamba huenda kwa sababu ameachana na Diamond Platnumz basi atashuka kimuziki, lakini tumekuja kuona kwamba Tanasha Donna kwa sasa hivi ameamua kufungua kundi lake mwenyewe ambao analiita Donna Gang. Na pia licha ya Tanasha Donna kuimba mziki, basi pia anamlea mtoto wa Diamond Platnumz Simba, yule Nasibu Abdul. Yaani anafanya music huku akiwa anamlea mtoto wake yule wa Diamond Platnumz ambaye alizaa naye. Kwa hiyo pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribe, uzidi kusanuka kwa channel yako ya Msafi Media.